10 ya mwezi wa Dhulhijja. Usipitwe na faida zake.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
إن هذه الأيام المباركات تعد مناسبة سنوية متكررة
Hakika masiku 10 haya yenye baraka huhesabiwa kuwa ni munasaba wenye kujirudia rudia.
تجتمع فيها أمهات العبادات.
Hukusanyika ndani ya masiku haya zile ibada kubwa.
وعن السلف كانوا يعظمون 3 عشرات:
Imepokewa kutoka kwa watu wema waliotangulia, walikuwa wakiyatukuza masiku 10 ya awamu tatu.
العشر الأخير من رمضان، والعشر الأول من ذي الحجة، والعشر الأول من المحرم.
Nayo ni masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Hija, na masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Muharram.
إن من فضل الله على عباده كثرة طرق الخير
Hakika katika miongoni mwa fadhila za Allah kwa waja wake ni kuwawekea njia nyingi za kheri
وتنوع سبل الطاعات،
na kuwepo na aina tofauti za njia ya kufanya twaa,
ليدوم نشاط المسلم ويبقى ملازما لطاعة ربه وعبادته.
ili upate kudumu uchangamfu wa Muislamu na kubakia kuwa ni mwenye kulazimiana na kutii Mola wake na kumwabudu.
لذلك فإن العمل الصالح في هذه الأيام العشر من شهر ذي الحجة أفضل وأحب إلى الله تعالى منه في غيرها.
Basi kutokana na hilo, hakika matendo mema katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, matendo hayo yanakuwa bora zaidi na ya kupendeza zaidi kwa Allah kuliko masiku mengineyo.
قال تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق
Amesema Allah mtukufu, na watangazie watu hija, watakuja kwa miguu na juu ya ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika njia mbali mbali,
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام،
ili washuhudie manufaa yao na walitaje jina la Allah katika masiku maalum juu ya nyama hao aliyowaruzuku.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Basi kuleni katika hao na mlisheni mwenye shida aliyefakiri. Suratul Hajj aya nambari 27 mpaka 28. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.